Usiseme hongera. Kwanza tunajipongeza kama wana Yanga kwa sababu tulianza msimu huu 2021-22 kwa mbwembwe, tukafunga kwa mbwembwe, tulianza na miwa tukamaliza na miwa, na safari tatu tumeanza na miwa. Kama unavyoona, timu ambayo mpaka sasa hivi haijapoteza mechi hata moja ni Yanga. Timu ambayo inaongoza kuto kufunga magoli mengi ni Yanga. Timu ambayo inaongoza kwa mchezaji mwenye magoli mengi ni Yanga. Timu ambayo inaongoza kuto kufungwa mpaka sasa hivi ni Yanga. Timu ambayo bora ina kikosi bora mpaka sasa hivi ni Yanga. Ni jinsi gani sasa hivi tunapotembea wananchi vifua mbili, tunatamba kwamba hii Yanga ya sasa ni kugonga, ni kugonga na kukunyuka mwendo wa kwa.
Unazungumziaje performance ya Fiston Kalala Mayele kwa siku ya leo?
Nimekwambia hivi, sasa hivi kukutana na Fiston Mayele ni heri ukutane na shetani. Yaani Fiston Mayele sasa hivi ni heri ukutane na shetani. Yaani sasa hivi Fiston Mayele anaogopa kuliko hata shetani. Kwa sababu sasa hivi Fiston Mayele mpaka sasa hivi katika soka hili la Tanzania bara, Tanzania hii, sijui huko Afrika huko mimi mipira ya Ulaya waga siipendi, ila Tanzania hii hakuna anayeweza kumfikia Fiston Mayele. Waga afungi magoli offside, waga afungi vigoli vya kuvizia vizia, waga yeye Fiston Mayele na mwaka huu asipofikisha magoli 200 mimi sijui Fiston Mayele kwa kweli.
Majirani zenu walipata tabu sana na Kagera, lakini nyinyi leo mchezo umeonekana kuwa rahisi kwenu. Unaizungumziaje?
Unajua ukiwa na kikosi bora na viongozi akiwa bora kusajili wachezaji, ndo hii manufaa yake. Na ndo maana ukiangalia Yanga viwanja vilivyomshinda yule Simbilisi, Yanga yeye ameenda ametusua, ameenda kwenye viwanja vile akaanza kusingizia viwanja vibovu, lakini sisi tulivyokwenda kule viwanja vile kumbe vilikuwa ni vitu vizuri, viwanja vizuri tu. Kwa shughuli hii tunasema kwamba usimpe shughuli kwenye shughuli ya wanaume usimpe msichana mfulana. Kwa yule ambaye anasingizia uwanja mbovu, sisi tumeweza kushinda. Kwa sisi tulimwambia sajili tupate wachezaji wa kupambana katika viwanja hata vipo kwenye matope, lakini tulikuwa tunamuona na zulula zulula tu. Mwisho wa siku sasa kishagongwa anaanza kusingizia uwanja mbovu. Na wakati mimi katika viwanja hivyo hivyo alivyosema yeye vibovu, mwanaume nimeenda nimepita, kumbe viwanja vilikuwa rahisi tu ndugu yangu. Kwa wala hawana timu, hawana chochote, wamepiki polojo tu. Kwa hii shughuli watu wachia sisi wanaume. Walipomshinda yeye akishaona pagumu, aje niite mimi blaza yake. Mimi nikamaliza kazi. Kwa hiyo mimi nishukuru kwanza wale walioweza kumgonga gonga wote, na mimi nimeenda nimewatia makofi kwamba mmempiga bwana mdogo. Kwa mimi blaza wa nchi hii, chukueni makofi. Kwa ajipongeza kwa hilo kwamba yale makofi alipigwa, mimi nimeenda nimemrudishia blaza yake.
Katika kutana nao mtawagonga kweli?
Kwa kifulu fumbi ambacho nimekiwasha mwaka huu, yani kuanzia ligi kuu mpaka kwenye Azam Federation, na hisi huko alikokwenda kuzurura huko alikwenda kuzurura, sijui yuko wapi, nasikia nchini hapa hayupo, sijui kaenda kuzururia wapi, sijui kaenda kudangia wapi. Kwa spidi hii nilowasha moto huu kwenye ligi kuu mpaka huko kwenye Azam Federation, akipata matokeo ya leo kwamba nimemgonga huyu, sasa nakwenda kumgaragaza yule Geita Gold, si gold zenyewe zitakuwa kama zitakuwa za gold kweli au itakuwa ni na nini, micheni micheni tu ya ajabu ajabu. Kwa naenda kumkanda yule, na yeye sasa ataenda kukutana na yule muuza mitumba na jita pamba, pamba zenyewe sio pamba, ni nguo za mtumba pale Manzese. Kwa akimshinda na yeye kuvaa zile mitumba, namtaka nusu fainali iwe mbinguni, peponi, chini, kajichimbia. Yule Simbilisi atanitambua mimi mwaka huu ni nani, mimi na hasira naye vibaya sana.
Neno la mwisho kama wewe ni shabiki wa Yanga kwa timu yako.
Mimi nimeambia wana Yanga wote waze kuchapisha majezi Yanga bingwa 2021-22, kwa sababu safari mimi isingekuwa Azam Federation, yani na mechi zangu kama tatu tu mbele hapa niweze kutangaza bingwa, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi nina mechi zangu kama 8 mfululizo uwanja wa Taifa. Kwa kama mechi 8, na hii si mechi ambayo tutakuja kutangaza ubingwa kwamba Yanga bingwa, Yanga bingwa na kombe atakuja kuchukulia hapa. Ni mechi ya Simbilisi tutakapokutana naye, na hizi sijui kabla sijakutana na Simbilisi, mimi na hizi tutakuja kukutana naye finali. Kwa nitamkanda nusu finali, nitakuja kukutana naye hapa, nitamkanda Simbilisi, nitamtia kwenye kibanda, nitakuja kumkanda tena kwenye ligi kuu. Kwa mimi sina mtanoma. Aje hata sasa hivi nimuonyeshe, nimwagie upupu.
Asante sana.
Wewe bwana poa.
Mzee wa Mikito Nunu.